Rais Dr. Mwinyi twakutolea barabara yetu mpya ya Kitope Kwifu. Asema huu ndio uongozi unaoacha alama. Rais Dr. Mwinyi, nchi yetu Zanzibar umetuziba midomo, hatuna ya kusema. Hongera baba, hongera hoya.
Ukitaka kuijenga nchi, anza na barabara, kwa sababu barabara ndizo zinazoleta maendeleo. Nyote ni mashahidi, tukifungua tu barabara, basi ujenzi unaanza wa mambo mbalimbali. Hii maana yake ni kwamba maendeleo ni miundombinu, na miundombinu ya kwanza kabisa ni barabara na madaraja. Kwa hivyo hivi tunavyokwenda, bila shaka katika kipindi kifupi sana nchi yetu itapata maendeleo makubwa, kwa sababu hatuishii kwenye barabara. Tunafanya ujenzi wa bandari upande wote, tunafanya bandari ya Pemba, za Pemba maana si moja, tunafanya Mangapwani, tunafanya Fumba. Kwa hivyo bandari zinajengwa, viwanja vya ndege vinajengwa na barabara zinajengwa. Unaifungua nchi kiuchumi. Ningewaomba wananchi, barabara mpya zinajengwa, hakikisheni hamjengi katika hifadhi ya barabara. Lakini leo unaweza wewe ukaona kwamba uko pembeni kidogo ya barabara. Hii barabara ni two ways, yani njia mbili. Baada ya muda mfupi, miaka 5, 6, 10 ijayo, tutahitaji njia nne. Tutaanza kulipa tena fidia, gharama zinakuwa kubwa mno. Kwa hiyo ningewaomba wizara waweke alama ambazo zitaruhusu kupitisha huduma nyingine pembeni ya barabara bila kulipa fidia, na tukiwa tayari kuziongeza upana barabara, basi tusilazimike kulipa fidia.
Ni barabara muhimu sana kwa kilimo. Dahari ya miaka nyuma, Kitope ndo mahala ambapo palikuwa pakitoka chakula kwa wingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa, kuweka barabara hii kutawasaidia sana wakulima kusafirisha mazao yao, iwe wanayapeleka wilaya ya Kati, wanayapeleka wilaya Kaskazini B, na kesho kutwa hapo Mangapwani. Mheshimiwa, kutokana na kazi yako kubwa unayoifanya, kutakuwa na bandari, kutakuwa na mji, watapeleka bidhaa zao katika eneo lile.